Naitwa Apostle Johannes John na leo nina topic ya leo nasema hivi kwamba kwa yeyote yule ambaye anapitia kwenye kuachika au kwenye maumivu ya mapenzi lazima azingatie haya. Ni dada yangu, ni kaka yangu, mama yangu, baba yangu, umeachika na mwanandoa wako au na mchumba wako au na mpenzi wako, kwa hiyo unapitia maumivu makali ya mapenzi. Ni mtu ambaye moyo haujawahi kuwa na furaha na unatamani mabaya bora ya kupate kwa sababu ya mtu hajatambua thamani yako na kukuacha. Maisha ya vile yanawaathiri watu wengi. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kukusaidia. Wewe uliyeachika lazima uamini kwamba kuachika kwako jua moja kwa moja kuna sababu za kuachika. Sasa sababu zinaweza ziwe ni kwa sababu wewe umesababisha au mwenzako kasababisha. Sababu ambazo zimekusababisha au umesababisha wewe, unahitaji uombe msamaha. Lakini unapoomba msamaha, usiombe kwa kutaka kulazimisha mtu akusamehe na kukuachilia, bali uombe msamaha ili uanze kupona maumivu. Kwa sababu unapoomba msamaha au ukaachilia msamaha, ina maana huwa unaachilia uponyaji juu ya maisha yako. Ila kama mtu aliyekukosea na wewe hujawa chanzo cha yale matatizo au makosa, unachotakiwa sasa ni kumwachia uhuru yule mtu 100% kwa kutohitaji kuzidi kumvuta kiakili, kihisia, kimwili, kiroho juu ya maisha yako. Watu wengi, kwa nini watu wanaendelea kututesa? Ni kwa sababu pale walipoondoka kwenye maisha bado tumewabeba kwenye fikra, tumewabeba kwenye mioyo, tumewabeba kwenye hisia, bado tunatembea nao. Unapotembea na mwanadamu, unatembea na mzigo ambao huwezi ukautua. Lakini kitu cha pili, lazima uamini kwamba ubora na thamani utakavyoviweka kwenye maisha yako vitaweza kuleta impact kubwa ya kumfanya hata yule aliyekuacha aanze kujutia kukupoteza, kwa sababu ataona amepoteza kitu cha thamani. Mtu yeyote anayekuacha na akaona unateseka, unalia, unahangaika, huna furaha, huna amani, umekonda, huna amani kabisa, yule mtu hatoweza kufikiri kurudi, kwa sababu anajua kwa vyovyote vile wewe ulikuwa ni tegemeo kwake. Kwa sababu nature ya mwanadamu yoyote duniani huwa anahitaji yeye aonekane ni bora na watu wanaweza kumlilia. Kwa hiyo anapoona unateseka, unalia, unahangaika, yeye kwake ni furaha. Ndio maana huwa anawafundisha usije ukamuonesha mtu aliyekuacha hayo, kwa sababu hutoweza kumtengenezea mazingira ya kurudi, bali atazidi kujisifu kwamba pasipo yeye wewe huwezi ukaishi. Ila anapogundua kwamba haoni ishara yoyote ya maumivu juu yako, hapo ndipo ataweza kutambua kwamba maamuzi aliyoyachukua yataanza kufanya ajute. Watu wengi lazima tujue maandiko anasemaje. Maandiko anasema aliye dhaifu, asiyeweza, aliyeachwa, anayekata tamaa, aseme sasa nina nguvu, sasa nina afya, sasa naweza kustawi, sasa siteseki tena. Kumbuka thamani na maisha ambavyo utaviweka ndani yako na kuwa tayari kusimama imara katikati ya changamoto. Hiyo itakuwa ni tiketi yako ya kufanya uvuke vikwazo kirahisi. Nataka nikwambie mambo ya hapa duniani hayaendi tu kimwili, bali yanahitaji pia kiroho, kwa kutengeneza ujasiri kiroho na kuwa tayari kupoteza ili uweze kupata. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua na kuamini kwamba thamani yako ndo tiketi yako ya kupata furaha na kurejesha chochote. Kwa hiyo kasi yako ya kuporomoka kithamani na kimvuto ndo kasi yako ya kumfanya yule aliyekuacha kudharau na kwenda mbali. Watu hawajui, unapokuwa umeachwa ukaanza kuugua magonjwa ya moyo, ukaanza kukonda, ukaanza kuteseka, ukaanza kukosa furaha, ukaanza kukosa amani, ukaanza kukosa njia pekee ya kufika mbali na kuwa nyota zaidi, ndo kasi yako ya kumfanya zidi kukuweka mbali na kukudharau. Lakini unapoona unaanza kupanda thamani, kujituma, kupambana, kuwa nyota, kuwa bora, kuwa wa thamani, ndo fimbo yako kwake ya kuanza kujuta Kwa nini anaenda kukupoteza. Ili mtu yeyote aweze kuwekeza, iwe ni kwenye ndoa au kwenye uchumba ambao unakaribia kuvunjika, ni pale anapoanza kuhofia kwamba anaenda kupoteza kitu cha thamani ambacho mwanzo alikiona si cha thamani. Mtu anapokuacha akaenda kutoka na mtu mwingine, ina maana kwenye fikra yake anaona wewe hufai, kwa sababu aidha kuna kitu alikitaka kwako ameshapata, au kuna mvuto ulipungua kwa namna fulani, au namna fulani kwamba tamaa imeweza kumpeleka na akaamua kubadilika. Unachotakiwa kuamini na kujua kwamba wewe unaweza kurejesha maisha upya ya thamani pale unapokataa kulia, kataa kuteseka, kukataa kuhangaika, na wakati ingebidi iwe hivyo. Lazima ujitie moyo, lazima usimame, lazima usikate tamaa, lazima ujue kwamba kilio chako ni tiketi ya kumpeleka mbali, lakini ujasiri wako na kujiamini na kujipendezesha ndo tiketi ya kumvuta na kumfanya ahofie kukupoteza. Dunia hii lazima tutengeneze mvuto kwenye maisha ili tuweze kukifanya kila kitu ambacho kinatuhangaisha sisi kipige magoti mbele yetu. Nataka nikwambie wewe umeumbika kupigiwa magoti, kuthaminika, kuonewa, yani kuonekana wa thamani na kuvutia kuliko kitu chochote. Dunia hii imeumbika ipige magoti mbele yako. Ukijua kanuni hizo, nataka kukupa uhakika hautoanza kuhangaikia vitu ambavyo havikuthamini na havikuhangaikii. Kitu chochote kisichokuthamini na kukuhangaikia, usihangaike nacho. Wewe hangaika na vitu vinavyokuthamini na pambana zaidi kuboresha maisha yako, na kupa uhakika chochote kile duniani utakivuta kwa spidi na kitaanza kukulilia na kukuhangaikia. Watu duniani hatuongozi maisha ya mvuto kwa kulilia vitu. Tunaongoza mvuto kwa vitu kwa kutengeneza thamani, ili tuwe ni chachu ya mamilioni na mamilioni ya vitu vizuri kutukimbilia na kupiga magoti mbele yetu. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Najua ukizingatia kanuni hii na ukatafuta vitabu vyetu na ushauri wetu, mimi nakupa uhakika chochote kile duniani kinachokutesa kitaanza kuteseka chenyewe. Chochote duniani kinachokutesa kitaanza kukutesekea. Chochote duniani kinachokuumiza kitaanza kuumia chenyewe na kupigia magoti. Chochote duniani kinacholenga kukupoteza kitaanza kuhofia kukupoteza na kukuona wewe ni mvuto kuliko kawaida. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.